Leo hii tuna furaha kubwa kutangaza kuwa tunaingia mkataba na IBRAH CLASS, mkataba wa mwaka mmoja wa matibabu, matibabu ambayo atahudumiwa yeye pamoja na familia yake kwa maana ya watoto pamoja na mkewe. Lakini si hivyo tu, IBRAH CLASS katika mapambano yake yote ataambatana na madaktari kutoka Royal Polyclinic kwa ajili ya kuangalia swala lake la kiafya. Lakini before fight yoyote ambayo Ibrah atakuwa anapanda ulingoni, tutakuwa tunaangalia ule mlingano wake wa kiafya wa mwili wake, mazoezi yake yote, lakini pia swala lake zima la lishe. Tunaye dokta wa lishe hapa, atazungumza kwa upande wake wa kitabibu kuhusiana na mpango ambao anampangia Ibrah kuhusiana na lishe yake ili kumfanya Ibrah kuwa more than a professional fighter. Kwa hiyo hilo ndo kubwa ambalo tunalo leo Royal Polyclinic, na sasa ni mpe nafasi dokta wa lishe ili azungumzie kwa upande wake wa kitabibu ama afya, lipoje hili kuhusiana na hili.
Kwa majina naitwa Mkubwa Suleiman, ni mtaalamu wa chakula na lishe na diet. Nipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mteja wangu IBRAH CLASS aendane kutokana na professional yake. Wataalamu, mafaita wengi tulionao hapa Tanzania hawajalifikiria swala la chakula na lishe kwa ujumla. Ni swala muhimu sana. Professional fighter ni lazima awe na system nzuri ya chakula, kwa sababu professional fighter anahitaji nguvu, anahitaji mwili wake uwe active. Vile vile professional fighter kabla ya kuingia kwenye mapambano yake anahitaji kuwa makini, kwa maana ya kwamba asiwe na maambukizi ya aina yoyote. Sasa professional fighter ukimwacha moja kwa moja akaenda kula tu vyakula vilivyokuwa vieleweki, itafika siku ya pambano anaumwa. Sana sana ataumwa kwa maradhi ambayo yanaweza yakamdhofisha na hatokuwa imara kwenye kuhakikisha kwamba anashinda pambano lake. Kwa mfano maradhi ya maambukizi ya kuharisha na maradhi mengine ambayo yanaweza akampelekea yeye akawa dhaifu. Hichi ndio kitu ambacho tunakizingatia zaidi, kuhakikisha kwamba tunamwekea mfumo mzuri wa chakula na namna bora ya yeye kufanya mazoezi kutokana na eneo husika na hali inayokuja mbele. Kwa mfano, sasa hivi anaenda kwenye pambano, kwa hivyo sasa hivi anatakiwa afanye nini na nini na nini kwenye system yake ya chakula. Akiwa amerest, amepumzika, hayupo kwenye mapambano, ni muda wake wa mapumziko, yani anafanya mazoezi tu kawaida kwa katika fiti, ni vyakula vya aina gani anatakiwa atumie. Kwa hivyo sisi kama Royal Polyclinic tumeliona hilo, that's why tulimtafuta. Tukakaa pamoja meza moja, tukamweleza ni namna gani yeye anatakiwa awe professional fighters kama fighter wengine. Na hiki ni kitu cha kuiga, sio kwake tu, hata mabondia wengine ambao tunawaona hapa Tanzania kuna ambao naamini hawajafikiria kitu hichi ambacho ni muhimu sana. Kwa hivyo mimi kama mtaalamu wa chakula na lishe kwa mteja wangu nitahakikisha kwamba Ibrah anashinda kwenye mapambano yake, lakini akichagizwa zaidi na mfumo mzuri wa chakula.
Napenda kumshukuru Mungu yote kwa yote, na vile pia napenda kufurahi kushukuru kwamba Royal Polyclinic nimeingia nao mkataba, nitakuwa balozi wao wa afya. Ninachosema kwamba nimejipanga vizuri, na vile kwamba pia ili swala napenda kuwashauri wote mabondia zangu na michezo wote kuwa hata kwa mwaka wajitahidi kupima afya zao mara mbili, hata mara mbili kwa mwaka, inakuwa ni vizuri. Na vile pia kwamba Royal Clinic pia wamenipa dokta ambaye sasa hivi nitakuwa napigana, nikienda ulingoni kupigana lazima nitakuwa na dokta wangu ambaye atakuwa ananiangalia afya yangu na kila kitu, lishe na pamoja na kinywa. Kwa hiyo nasema kwamba niko vizuri. Na vile pia Royal Clinic napenda kuwashukuru sana kwa sababu hii kitu kuangalia katika wana michezo wengi ambao walipo Tanzania, yani hawana dokta. Ushaingia ulingoni, unaingia unapigana, ukitoka hapo hujui umeathirika vipi kichwa chako, hujui umeumia vipi, mwisho wa siku unaondoka nyumbani bila kujua. Lakini sasa hivi taratibu zilizopangiwa sasa hivi na kupitia Royal Clinic kwamba nishatoka kwenye fight au kabla sienda kwenye fight, kama sasa hivi nishacheki afya, nishamaliza kila kitu, kisha tu kwenda kufanya kazi nzuri, kwa sababu unaondoka hapa nahakikisha kabisa mwili wangu uko vizuri, afya niko vizuri. Na chingine kwamba kabla ya fight, nikishatoka kwenye fight tena lazima nitakuja tena kuona Royal Clinic kwamba niangalie tena mwili wangu unaenda vipi. Na Vile vile pia kwamba nawaambia Tanzania kwamba kwa ujumla kwamba vile kwamba nimepewa kwamba mkataba wa mwaka ambao nitachekiwa mimi pamoja na familia yangu. Kwa hiyo ili swala kwa Royal Clinic nashukuru sana kwa kuniona Ibrahim Class nafaa kuwa balozi wa afya katika hospitali ya Royal Clinic. Kwa hiyo na fight ya tarehe 27 ya imekuja wakati sahihi kwamba nitakuwepo Tanga ndani ya Mkwakwani napigana na Malawi. Kwa hiyo nasema kwamba ndugu wa Tanzania, wana michezo wote wa Tanzania, kwamba tubadilike katika kimchezo kama ulivyosikia daktari wangu, daktari wa lishe. Yani sasa hivi naingia kivingine, Ibra Class sio Ibra Class alikuwa anaingia zamani, labda mnamjua. Sasa hivi nitaingia vizuri, na kama kuna tatizo lolote daktari wangu yuko lazima kuniambia bwana fight usicheze. Kwa hiyo nasema kwamba niko vizuri, nimejipanga full package. Sasa hivi atakuwa napigwa mtu huko tuna enjoy yani. Yaani napigwa nampiga mtu huko na enjoy na mashabiki zangu huko wanafurahi. Bwana unaambiwa siku zote hakuna kufurahi bila kucheka. Lazima mcheke ndio mfurahi. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri. Nashukuru sana ndugu waandishi, tuko pamoja. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunionyesha njia ambayo sahihi katika michezo yangu. Asanteni sana. Pia napenda kushukuru sana Royal Clinic, Royal Paul Clinic. Tuko pamoja, muendelee hivyo hivyo na kwa mabondia wengine na michezo wengine, na sio kwamba michezo ya ngumi tu peke yake, hapana, michezo yote lazima uwe una dokta wa chakula na afya na kinywa vile vile, kwa kila kitu kiende sawa. Tuweze kupigana, unakurupuka na kupigana tu lingoni bila yani wewe kufanya michezo ujue umeasirika, ujue umefanya hivyo, umefanya hivi, hapana. Hiyo ni nzuri. Kwa hiyo tujaribu kuiga mfano wangu wa Tanzania na wana michezo wote. Nimefurahi, yani nimezidi kuupenda mchezo wa boxing zaidi kwa sababu nakuwa naenda kiuhakika. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba nikiona tatizo lolote daktari wangu ataniambia usiende kucheza. Kwa hiyo kama nitakuwa niko fiti anakuambia bwana uko fiti, tukapambane. Na vile vile bila kosa kwamba yani kila ulingoni, kila nikipanda ulingoni daktari wangu atakuwa yuko pembeni. Kila round ikienda nikirudi daktari wangu atakuwa yuko pembeni ananiangalia unaendelea vipi. Yani sasa hivi tumehama kule ngumi za miaka iliyopita kipindi kile wenzetu akina kaka zetu akina Matumla, Francis Cheka. Kwa hiyo sasa tumehamia kwenye ngumi za digitali zaidi. Kwa hiyo kama tunafanya kazi kwa uhakika zaidi. Sio kwamba wamemchagua Ibra kwa sababu umeona Ibra ni anafanya vizuri lakini kuna vitu ambavyo baadhi hana. Kwa hiyo anafanya vizuri, nilikuwa naenda tu kwanza anafanya vizuri lakini sijui ninachofanya kitu gani. Na hata nikitoka kwenye michezo walikuwa wanauliza bwana vipi hivi una dokta? Nikamwambia sina. Wakasema inakueje? Kwa sababu tunaangalia bondia nje wengi wana madokta. Kwa hiyo kitu kilichofanyika kwamba sio kwamba ameanza kwangu, ila watakuja na mwingine, atakuja na wengine. Yaani kama ni ufunguo tu wa kuwafahamisha Tanzania. Na kama unabisha hakuna Mtanzania yote kwamba ana dokta nani katika mchezo wa boxing ana dokta ambaye anaenda naye kwenye nini, kwenye kupigana. Hakuna. Yaani ucheke uangalie, kwa sababu tunamtegemea Dr. Dija ambaye ni dokta pale pale wa wote. Kwa hiyo inakuwa yani dokta wa check up. Nashukuru sana Paul Clinic kwa kunifanyia hivyo, kwa sababu inakuwa ni special kwangu mimi. Hata kama nikipata tatizo ataniangalia ndani kiundani zaidi na kunitibia kicho kilichofanyika, na kama sijapata damage ataniambia, yani niangalie kiundani, kwa sababu inakuwa kama dokta wote, kama tunaweza kama Dr. Dija dokta wote. Kwa hiyo unaweza kuwa umeumia pale, labda akakupaka split tu au akakufunga funga clip afu akamwambia nenda tusiwasiliane kesho. Sasa kama unaweza kuwa tatizo kubwa pale pale, kunaweza kupata matatizo makubwa yakaendelea. Kwa hiyo nashukuru Royal Clinic, Royal Paul Clinic kwa msaada huo. Wameanza na mimi, watakuja na wengine.
Tumeanza na Ibra, lakini si kwamba Ibra ndo mwisho. Tunafanya Ibra ni kama mfano ili wengine wakiona wanavutiwa na huduma ambazo tunampa Ibra, tunaweza tukakaa nao tukazungumza nao pia ili kupeleka mchezo wa boxer katika level ile ya professional kabisa. Lakini kwa nini Ibra? Nadhani wote tunakubaliana na Ibra kuwa katika rank yake ndo namba 1. Kwa hiyo tuliangalia kwanza bondia gani ambao tukianza naye nafikiri itakuwa ni mfano mzuri kwa wengine. Tukasema Ibra tunaweza tukaenda naye. Kwa hiyo moja kwa moja tukasema basi tuanze na Ibra, na kama kuna wengine watafuatia basi tutaendelea nao.
Concept ya mitaani ni imezoeleka kwamba ni ugali ndo habari nyingine. Lakini hivi vyakula jamani vimegaika makundi matatu makubwa. Kuna vyakula vya uwanga, ni carbohydrate ambayo ina include hata huo ugali upo humo humo, hata ubwabwa nayo ni carbohydrate, hata ukila chapati nayo ni carbohydrate. Inategemea tu sasa umekula kwa kiasi gani na ni ya aina gani, kwa sababu kwa mfano kama upande wa ugali kuna unga ambao umekobolewa, si ndio? Na kuna unga ambao sijui uko processed kwenye viwanda hapo, lakini in short ugali ni carbohydrate. Lakini vile vile kuna vyakula vya mafuta na kuna vyakula vya protein. Vyakula vyote hivi ni muhimu.
Ni muhimu katika mwili wa binadamu kwenye kutoa nguvu hasa kwa mabondia. Ila tu kuna wakati tunakuwa tunazungumza kwamba bondia anatakiwa ale chakula hiki kwa muda gani. Ukienda kwenye pambano unapendelea zaidi ule chakula cha aina gani? Ukiwa haupo kwenye pambano ule chakula cha aina gani? Lakini vyakula vyote hivi vinatoa nguvu. Hata vyakula vya protini, vyakula vya nyama nyama ambavyo sisi tunaviona si kwa ajili ya energy, lakini wakati mwingine mwili unapohitaji energy, ikiwa carbohydrate hamna na vyakula vya mafuta hamna, inabadilishwa protein inakuwa carbohydrate, then mwili unatengeneza nguvu. Kwa hivyo sisi na mteja wetu Ibra tutakaa pamoja. Haya ni mambo mengi ambayo watu hawayajui, lakini yeye kupitia sisi Royal Polyclinic atakuwa mjuzi na atakuwa mtaalamu zaidi kwenye hii, kwa sababu tupo kwa ajili yake na tumejipanga na tuna uzoefu wa kazi hiyo. Sisi wengine tumepita sehemu mbalimbali, hapa Royal Clinic ni baadhi ya sehemu tu ambayo tulipita. Kwa hivyo mimi narudia tena, mabondia tulio nao Tanzania wasipite huku, wasifanye mambo kiujanja ujanja. Yaani ni muhimu kuwa na mtaalamu wa chakula. Wengi nilisikia story wakati tunazungumza mimi na Ibra kwenye consultation yangu, alikuwa anaongea hawanywi hata maji wakati wanajipanga wao wapunguze uzito. Unakuwaje hunywi maji? Kwa hivyo nafikiri vyakula vinavyosababisha nguvu, vinavyopelekea mtu kupata nguvu, bondia kupata nguvu ni muhimu, lakini na vyakula vingine vile vile ni muhimu. Sema ni wakati gani tuna, kwa sababu mwili vile vile unakuwepo kwenye resting potential. Kuna muda ambao mwili unakuwa unapumzika, sio tena mwili umepumzika unapambana, usije unachezea maugali au vyakula vya protini, vyakula vya nani. Ni lazima upangiwe, ujue mlo wako uwe sahihi, kwa sababu muda huu ambao wewe huna pambano unaweza ukaongezeka uzito bila kujijua kutokana na vyakula unavyokula. Hivi vyakula vidogo vidogo ambao tunagusagusa mtaani, sometimes unaweza kusema mimi sili na diet yangu, lakini haunagusagusa tu vyakula, kumbe ni vyakula ambavyo vinasababisha uzito unaongezeka. Na bondia moja ya sifa yake kubwa ni kuhakikisha kwamba ana control uzito.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.